Yes, ni kwa mara nyingine tena DJ Mark Machine Acheche Production nimeikamata hii, wanapata kuita Ex Agent. Ni moja kati ya movie kali kabisa ambazo zimetoka ndani ya nchi ya China. Leo nimepata bahati ya kuinasa na nakuleteni. Niite DJ Mark, niite G Machine, mzee wa vocalist na kunaga ndani ya Tanzania. Waga wanajipandishaga cheo tu, lakini wazee wakubwa tumetulia na waga tuna maneno, tuwaachie watoto watambe. Lakini wazee tukirudi lazima wao wajifiche, lazima wakimbie. Acha nidumbukize hii hapa, wanaita Ex Agent. Ex Agent ni maagent, nikiwa nasema ni maaskari maalum kwa ajili ya kazi maalum ndani ya serikali. Serikali ilikuwa iko na matatizo kidogo. Watu wameanzisha vurugu katika nchi katika miaka 1925 ndani ya nchi ya China, nchi ikawa haitawaliki. Makundi mengi yenye nguvu wakaandaa kuivuruga serikali na nchi ili wapate kuitawala wao. Na ndipo serikali ilipoamua kuchukua kikundi fulani hivi mahiri cha wanawake ambao walitengenezwa katika njia takriban 10 ama 7 za kupambana na watu hatari, wabaya, halikadhalika na ugaidi ndani ya nchi yao. Na waleteni hii ni maalum kwa ombi la mtu wangu wa karibu sana ambaye yuko ndani ya Zenji. Huyu acha tu simsemi, lakini huyu bwana atajitambua kwamba yeye ndo akaniomba niweze kuileta hii hapa hii, na mimi nasema sio mbaya. DJ Maki tunajaribu kidogo kuileta kwenu kama kawa kama dawa kama kawaida kwa mtandao wa 0656 035353 ndani ya pande za Mtoni Mtongani. Niko na wengi ambao nataka niwatoe leo, lakini itabidi kwanza tuache ili tupate kuangalia uhondo wa movie. Nakuja hivi.
1925年春，孙
1925 nchi ya China ilipitia katika magumu ya utawala.
良才是
Serikali ilikuwa inajaribu kupambana na vikosi vya kigaidi ambao walitaka kuvuruga utawala katika nchi.
革命政法
Nchi ilikuwa katika machafuko makubwa sana.
特训
Na hii ni hadithi ya ukweli yaliyotokea katika nchi ya China mwaka 1925. Nite DJ Maki, nite aka Mchina kwa sababu leo hamna subtitle hapo.
青年
Lakini DJ Maki Machine kama kawa kama dawa kama kawaida.
秘密
Nimekuja kusoma Kichina takriban miezi mitatu na sasa hivi
与残，
shifu fwa na kielewa vizuri sana. Usiulize bas, wewe angalia tu movie upate kuelewa nini kinachoendelea. Sasa lile kundi la wadada serikali ilikuwa lina imani nao, walitengenezwa kama hivi ili waweze kuja kufanya makazi yao, shughuli zao na bila ya kusita. Waliandaliwa kwa njia takriban 7 za kupambana,
在这里有日复 一
na hii ni moja kati ya njia ambazo wanatakiwa kukaribiana au kukabiliana na wapinzani, na hii ndio njia nyingine ya mazoezi
有泪汗构成了他们轻。
ili kukabiliana
在外界看来，他们绝而又神秘，是从不是。
na wapinzani. Mambo yalikuwa ni mazito sana, na pia combat za ukweli kabisa, mkono by mkono ziliendelea.
爱。
Pia wakafundishwa usmart, kumleta mpinzani katika mkono wake. Kwa hiyo walifundishwa njia zote, na ndipo leo kamanda wa hili jeshi Agent X aliwaita vijana wake,
你们来到已经整整3个月了。你们来到这里有
jamani, mnatambua majukumu yaliyokuwepo hapo mbele.
是
Nchi yetu ipo katika machafuko na nyinyi ni watu maalum kwa ajili ya kazi maalum ili kuweza kupunguza hivi vikosi vinavyofanya serikali haitawaliki.
不能
Huyu ndio mkuu wa kitengo.
每个小组的成员都会严格记录，
Sasa mna majukumu mazito.
成绩最差的一组人
Leo hii tunahitaji kwenda kupambana na watu ambao wanaleta silaha katika nchi yetu,
永远不能踏上这片陆地，
ndio wanafanya ugaidi unazidi kuongezeka,
都在国民革命第一线，
na tumesikia leo wako na mkutano mzito, na nahitaji hii kazi ikamilike vyema zaidi.
这个国家。
Yaani nataka mkawadhibiti. Ripoti ya siri ilipenya katika serikali na ndipo ikatambua
这次的任务，
majira ya jioni kuna katika mitaa hii kulikuwa kuna tajiri mmoja wa Kiingereza kuja kufanya business na watu fulani hivi.
Ili wauziane silaha. Timu imekamilika, wakachukuliwa wadada takriban watatu ambao wako fit kabisa, akiwemo na Zhongli ambaye huyo ndiye star wa movie yetu leo, anaitwa Zhongli, na hatimaye wakavamia katika hii klabu.
听，我们需要的窃听装置，
Katika upelelezi, baada ya kuweza kujua kwamba klabu yenyewe ndio hiyo, walitambua pia mpaka na chumba ambacho watafanya mkutano wao.
进作为现
Kwa hiyo zoezi ni moja tu, huku kamanda akiwa anaendelea kuwaambia ni kwenda kupandikiza box, yani vinasa sauti, ili kuweza fahamu hawa watu wanazungumza nini.
行动厅一次大成绩记录，事关重大，
Ni kazi muhimu kweli kweli.
不许失败。
Ni majira ya jioni, kunako majira kama saa 1 hivi, watoto wa kike wazuri wazuri wanatoka kunako treni wakaja katika hii gari sasa wapokee majukumu. Wako watatu na wakurugenzi wao wako hapa.
重复一遍任务。
Hawa ni wakurugenzi, na sasa hiyo ndio nyumba yenyewe ambako klabu inayofanyika leo mkutano.
信号。
Kwa hiyo mnapoingia humu ndani hakuna kulemba, jambo ni moja tu, ni kupandikiza box, alafu tusikilize kile ambacho kinazungumzwa.
当你的撤回窃听装卫生间的窗。
Japokuwa ugumu wa kazi ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na ulinzi uliokuwepo katika hii hoteli, lakini wadada wakaambiwa jambo ni moja, wakaomba na sasa wanatoka ili kufanya wajibu wao.
保佑我。
Dadeki. Japokuwa wamefunzwa kwa njia zote, lakini hii lazima watie shaka kwa sababu wanaenda kupambana na watu ambao si wazuri hata kidogo.
台零，则不知道是车
Halafu na wasiwasi naye huyu mmoja huyu Lei Jin amekuwa kama vile mjinga mjinga sana,
会派学员去执行这么重要。
lakini ndio kawaida yake na huwa anafanya vizuri kuliko wenzake.
他们是生面孔，只能让他们去。
Moja kwa moja makao makuu, vijana sasa wanaingia kunako nyumba na sisi tunajiandaa katika chumba maalumu ili tusikilize mazungumzo yatakuwaje, wakiwa wamevaa kama vile watoto wa kike fulani hivi wazuri wazuri, kama vile wanaitwaje hawa?
12个学员，工具在哪？8号台。
Mara nyingi wanakuaga katika vijarida vile vya Playboys.
工具。
Walichukua vinywaji ili wasambaze huko na kule, wamejifanya kwamba ni wahudumu, lakini kumbe si wahudumu, ili wapate kupenya katika chumba maalum kwa ajili ya kazi yao. Zhongli leo anageuka kuwa ni kiongozi wa vijana hao watatu ambao wameshaingia katika hii hoteli ya kifahari kwa kuongoza wenzake ili majukumu na kazi ifanyike vyema. Oh, huyu alimwagia kimakusudi ili wapate wanachokihitaji.
先生，
Oh jamani, samahani. Ah, bila samahani, hamna shaka.
不好意思。
Ngoja niache kwanza kidogo. Wanachukua mambo yao sasa, wanaweka vitu vyao hapo. Wa kwanza tayari wameshamwekea box. Sasa kilichobaki ni kuingia katika kichumba hapo. Wengine wanasikilizia na wanaangalia kazi inaendaje wakiwa nje. Ilikuwa ni siku ya kamvua mvua kidogo. Kuna kijana mmoja anajitokeza hapo, kijana ambaye ni mtanashati, mtana baridi kabisa huyo, anatisha kidogo na anaonekana kama vile ni mwanajeshi anaingia ndani ya hiyo hoteli hapo. Sasa chumba kitakachofanyika mkutano huenda ikawa ni hiki. Sasa kilichobaki ni kupandikiza box.
国军火，我们的
Wanakumbuka mkurugenzi aliwaambia nini.
首先，在酒店套房的最里面。
Kwa hiyo kama wameshaambiwa wafanye wajibu bila kusita, basi itabidi wafanye wajibu bila kusita. Waanze kupandikiza box, kila kitu kinaonekana kwamba kinakwenda sawa. Kama kila kitu kinakwenda murwa safi, box lazima wapandikize. Wakati ule sasa madoni wanaingia katika hiyo hoteli ya kifahari. Mambo yanakwenda vizuri kabisa, wanagawanyika ili kuangalia ulinzi unakwendaje. Wana wasiwasi pia kama kutakuwa kuna wapelelezi wa serikali, kwa hiyo wameshaingia ndani na kwanza wanakagua ulinzi. Sasa kazi kwa wasichana kutoka katika hiki chumba. Wakati ule anaingia Mwingereza ambaye yeye ndio anaitwa dila wa uuzaji wa silaha. Baada ya kuingia na kuangalia kazi inaendaje, na huyu bwana alikuwa anaangalia muda, Mambo yanaendaje? Wameshafika hawa? Baada ya kuona tayari wahusika wameshafika, basi ngoja, jukumu ni moja tu, ni kwenda kufanya business. Wako makini sana, wasiweze fuatiliwa na yoyote yule katika majukumu yao ya kazi ya siku hii ya leo. Wanaingia katika chumba maalum. Huyu bwana kama vile anapeleleza, anakuja, nadhani atakuwa ni mkurugenzi wa kitengo maalum. Hebu tutazame inakuwaje.
他们要进来了，谭日良，快！
Baada ya kupandikiza vizuri, sasa kilichobaki ni kutoka nje.
Mr. Trump.
Hawa wanaondoka, lakini viongozi wanaingia. Huyu mmoja anafumaniwa, anamuuliza, wewe umekuja kufuata nini hapa?
干什么呢？怎么跑这儿来了？
Sema. Wamemgundua huyu mmoja, wamembamba. Haya, atoe maelezo, amekuja kufuata nini katika hiki chumba?
说呀！
Hana la kusema. Sasa Zhongli akaona ngoja kwanza, akaenda akamchapa vibao bila hata kumwonea huruma.
给我拿！
Ni kwa nini unawaibia wewe wateja? Unakuja kuficha huko eh? Kuna mteja mmoja kalalamika, kuna deki zako umemuibia simu, umemuibia na saa yake ya thamani, umemuibia mpaka na cheni zake za dhahabu.
你还说什么呀？咱们出去，跟我出去！
Shen zako utasema umesifichia wapi? Nye.
容你们胡闹！
Hebu toeni upuuzi wenu hapa. Toka!
滚呐！不好意思，
Jamani, samanini. Samanini. Iliwasaidia wakaondoka.
你还不承认？我们找走。
Mshenzi sana wewe. Uache tabia zako za wizi. Jana tu umeandikishwa kazi hapa. Wakaingia ndani, lakini wakaanza kuwa na wasiwasi.
先生，We are happy that
Hiki chumba huenda kikaa sio sawa, yani sio salama.
很想合作。
Ngoja kwanza, msiongee, subirini kwanza. Huyu mwanamke amewatisha.
Any information about this bag?
Nataka mniambie kwanza kuna nini kinachoendelea, mbona kama vile siwaelewi. Mzungu anataka kufahamu. Wakati ule kule wanawasha mawasiliano na huyu sasa anawasha mitambo yake ili kujua kusije kukaa kumetegeshwa mabomu.
任务已经完成，那
Huyu msichana amekuja kutegesha mabomu ili watu wapoteze maisha. Kwa hiyo lazima wawe makini. Wanasikiliza mawasiliano nje, wanazungumza nini,
怎么办？保证安全，先关掉我们的窃听装置吧。这次用的可是最先进的窃听装置，肯定没问题。
lakini bado mawasiliano sio mazuri sana. Wakati ile huyu bwana anatafuta kile ambacho kimetegeshwa na huyu mdada ili kuweka usalama wa chumba chao. Kama ni maongezi waendelee, lakini chumba kikiwa salama. Mdada anaendelea kutafuta frequency ili apate kuzinasa sauti, lakini mpaka sasa hivi hakuna anayeongea.
可以。
Chumba kiko salama, hakina tatizo.
它停止检测了。
Mbona kama vile mitambo haifanyi kazi?
干扰器真这么管用吗？
Mitambo haijakaa vizuri.
这东西全档只有4步，规制。
Anaendelea kutafuta frequency ili anase sauti.
什么？
Problem with the transportation.
好的。
All right.
他说，他们最担心军火的运输。
Bwana, huyu bwana anasema kwamba yuko na meli kubwa ambayo iko njiani na nadhani kwamba ndani ya wiki moja mzigo utakuwa umeingia. Kwa hiyo kwa makubaliano, kila bunduki na kila bomu ni kama vile ambao mmeweza kuzungumza, lakini pia unaweza ukasema inakuwaje. Wakati ule sasa wanaendelea kunyatanyata na kusikilizia kile ambacho kinaendelea, na wamsikilize mkubwa wao anawaambia nini.
Oh, best.
可能
Hii ni baada ya kutegesha box katika maeneo hayo.
将时期把握机会，夺取领导权，
Mawasiliano tayari wameshapata vyema.
要陆续
Wanakuja gundua kwamba kumbe kulikuwa kuna biashara za madawa pamoja na uuzaji wa silaha.
这些一定要严加。
Sasa kile kifaa gundi yake imeanza kujiachia, imeanza kucheza cheza. Oh, mawasiliano yanakwenda ndivyo sivyo. Ngojeni, mitambo ya huyu bwana imeanza kuhisi kwamba kuna tatizo. Akamuuliza huyu bwana, je, umetegesha chochote hapo? Anasema hamna.
Yeah, thanks.
Aliwaomba, jamani, kwanza nyinyi wazungu mtulie, tuna wasiwasi kuna kitu hapo. Mawasiliano yamekata ghafla.
失能了，
Inakuwaje? Na wenzetu ambao wako ndani kama tayari wameshashtukiwa.
撤回窃听器吧。
Alafu mawasiliano nao sina. Aliwapigia tochi kwamba sasa watimke, Kuna mambo ambayo haendi sawa.
三下是让我们赶
Ilibidi wajikusanye. Tochi tayari wameshaiona, mmeshashtukiwa.
查克先生，
Kwa hiyo wafanye jitihada zozote zile watoke nje. Sasa na huyu bwana alianza kuwa na wasiwasi na ule msichana kwamba huenda alitegesha kitu humu ndani.
我们分头，
Wakatoka nje wale walinzi, wakagawanyika ili wawanase wale wasichana wawili bila kutambua kwamba kuna watatu.
我自己进去看看，快走！
Oye, wanakuja hao sasa, tafuta pa kujificha sasa, wanatafuta pa kwenda.
脸的，
Alikumbuka wale wasichana walikuwa kama vile wamezuga, na mbaya zaidi ni kwamba walikuwa wameshindwa kuwatambua, walikuwa ni wanazuga. Sasa akajaribu kukumbuka sura zao kwa sababu wahudumu ni wengi. Tayari kashaona wameendea wapi.
赶快从窗户逃离！
Kwa makini wewe. Anataka kutoka kwa mlango kuu, dirisha huku hakuna, pana ukuta.
没了，
Tunafanyaje sasa? Mbona kama vile tumekwamia ndani? Alijua kwamba huku kuna mlango wa kutokea nje, lakini kumbe madirisha hapa yamepigwa ukuta.
会这样，是找出了
Mungu wangu,
又给我们失败后的退路。
wanajaribu kuvunja.
整个酒店盯
Oya, sasa hawa wasichana tatu wameshaingia katika kichumba, hakuna kuacha mtu. Walijua kwamba wanataka kutoka, lakini huku kutoka imeshakuwa ni issue. Sasa basi, hapo na ndipo wanakutana na wanaume wa ukweli. Pigwa risasi nyingi humu ndani kutafuta wako wapi, wajitokeze wao wenyewe. Dada kaona sahani anayetumia kama silaha alimchana nayo mmoja. Yes, endelea kushuhudia mambo haya.
哎，你干什么？
Ngoja kwanza usiende, anaambia pana.
的命令，
Ngoja kwanza usiende, utaharibu mambo.
如果他们没本事，放弃。
Wanajielewa, watafanya kazi yao, watatoka nje.
一种可能，你可以下车，那就是他们没有
Ilibidi binti au huyu mama ambaye ni mkuu wa operation hii ya leo awaambie makao makuu nini kinachojiri kwa upande huu.
任务。任务没完成，回去也是死，不如再回去看看。
Bado imekuwa ni shughuli kutoka nje. Ningependa uangalie mwanzo mwisho. Huyu mmoja japokuwa amekuwa ni komando, lakini bado ana asili yake ya uoga.
跟你一组，我是
Zongli akamwambia hebu acha uoga kwanza, nyanyuka na upambane, uangalie wapi pa kujificha ama wapi pa kwenda. Wanakuja watu hawataweza kuwa huruma na wewe, watakuua, hawatakusamehe. Patamu hapo. Eya, endelea kushuhudia mambo baba. Kuna habari kamili binti anaendelea kuitafuta kwa sababu alifahamu hawataweza kuondoka hivi hivi bila habari kamili. Wakirudi ndani ya kambi yao hawajakuwa na habari kamili, inaweza kuwatokea makubwa. Kwa hiyo aliwaacha wenzake wajifiche, ye aende achukue habari kamili za hawa watu. Kuna baadhi ya vipande vingine viko ndani ambavyo hakuna budi kuvichukua, hususan vya kunasa sauti. Kila mmoja anaangalia ni kiasi gani cha kuweza kukimbia katika huu mjengo, lakini Zhongli aliwaruhusu wenzake watimke, ila yeye abaki ili kuchukua ushahidi kamili utakaoweza kupelekwa makao makuu. Wamewakosa,
We hear guns.
怎么样？
已经掌控。
waambie bahati mbaya wametoweka.
查克先生，出了事情我感到非常抱歉。
Samahani kidogo jamani.
安排时间。
I don't need your apology.
Mimi haina haja ya samahani.
I need the arms shipment secured.
Unajua mimi nataka hivi, meli yangu iwe na ulinzi kamili.
回来，
Mpaka sasa hivi inaonekana kama vile nimeshashtukiwa.
完成这次
Meli yangu nataka iwe na ulinzi, yaani mzigo wake usije ukaibwa, usije ukachukuliwa na serikali.
船方的火车就会抵达西郊。
Lakini wanamhakikishia usalama, hata kama wao watashindwa kuchukua huu mzigo, lakini kuna watu ambao watauziwa huu mzigo na meli yake itakuwa katika mazingira salama pindi itakapofika katika nchi. Wenzetu hao waliwaita ili mradi sasa watimke, na wale wadada wawili wanafanya mchakato wa kwenda kuivamia hiyo gari ili watimke, lakini bado Zhongli amekwamia ndani. Zhongli alikuwa anahitaji apate ushahidi uliokamilika ili awapeleke katika kampuni. Bila kwenda nao huo ushahidi, kazi yao itakuwa sio.
Wanafuatwa nyuma. Anito Zongli ndiye alibaki mwenyewe, anaendelea kufanya kazi ya kuingia tena katika mjengo achukue zile advice ili apeleke kama ushahidi wa majukumu ambayo wameyafanya leo hii. Hebu tutazame kama atafanikiwa kuupata huo ushahidi wenyewe ambao anaofuata bibie. Taratibu kama hivi mpaka chini. Sasa ni kwenda kutafuta huo ushahidi uko wapi.
At the 12th, at that time the head
Anaendelea kusikiza.
track.
Wazungu walikuwa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na masuala yao ya biashara, juu ya mizigo ambayo walikuwa wameileta.
The trans
Ilikuwa ni mizigo ya kisasa kabisa, ni kutoka katika nchi ya Urusi na Ujerumani.
12号夜里2点24分，
Kwa hiyo hamna shaka bwana, kama ni mzigo umeshaingia, na sisi tutahakikisha mzigo unalindwa na kutokuwa na mtu yoyote atakayeweza kugusa huo mzigo.
军
Lakini mlinzi ameanza kushtuka kama vile kuna mtu amekuja katika pande hizi. Alimulika tochi, piga tochi kweli kweli. Kudadadeki wewe! Risasi inaanza kuwashtua waliokuwa katika mazungumzo zaidi ndani, na ndipo wakatoka nje wakajua huenda wamerudi tena wale wasichana. Patamu hapo. Na huyu ndiye kijana mahiri na mlinzi katika huu msafara, huyo bosi wa Kichina ambaye anafanya business leo hapa na huyo mzungu. Sasa ama zake ama huyo mvamizi ambaye ameingia humu ndani kutaka kuchukua ushahidi. Yule mlinzi wa kwanza anauawa, wakati yule mlinzi Ensam na timu yake sasa kwenda kumtafuta huyo mvamizi aliyerudi tena hapo. Mwanzo walimkosa, lakini sasa hakuna budi kumnasa. Hebu tucheki mambo hayo. Shughuli ilikuwa ni nzito hata huku nje. Wale wanakimbia lakini nyuma wanafuatwa na timu ya mabazazi, wazee wa kazi, wazee wa ngwaso, washa moto. Woohoo! Na huku Zongli yuko na kazi kweli kweli, anafuatwa na mkuu wa ulinzi. Patamu hapo. Woohoo! Hapo chacha.
谭瑞麟，你叫什么啊？小心！
Kabomu. Gudum. Wanarumbana wenyewe kwa wenyewe, wanatupiwa mabomu. Sasa hapa hana pa kwenda tena, anapiga mahesabu. Wa, huyu jamaa yuko fiti. Anaangalia jinsi gani ya kumzuga jamaa, anasambaratisha ngazi. Yes. Shuhudia haya mambo hapa, atoke mtu. Sasa huyu ni mtoto wa kike, kwa nini ampige na risasi? Hapa ni mkono. Hebu njoo kwanza, ngoja kwanza amwadabishe kwa mkono. Anajiamini mtaalamu wangu, anaitwa Liu Fa. Wadada bado wanaendelea kujitahidi na kujikongoja ili wawakimbia mabwana, wamewakamia kweli kweli. Wameingia choo cha kiume na wakati wao ni wa kike. Patamu hapo. Bwana, treni inakuja kwa gonga. Ai. Dereva alifanya jitihada zote mpaka treni ikatoka nje ya barabara ili kutoweza kuigonga hiyo gari hapo mbele yake. Haya sasa, wazee wa kazi wameshaiona gari imekwama, haina pa kwenda, na wanakuja. Wadada wako na hofu, patamu ndani patamu nje, wamekwama kote kote. Woohoo!
给他们点颜色看看，让他们知道老娘的厉害。
Hapa ni kuwasha moto tu, ngoja tuhatarishie bomu hao.
Wanawatarishia bomu kwa kutumia mafuta. Jamaa wanasugua tairi na wadada nao wanasugua tairi. Ilikuwa ni furu kukimbizana.
我夹死你们！
Kamateni bomu hilo. Hebu turudi ndani kule ambako yuko Zhongli. Yaani ni shida. We, eti unakimbia, unakimbilia wapi? Unakimbia tena? Mdada akaona hii ngoma nzito hii. Ngoja kwanza atafute nafasi siku nyingine, lakini kwa leo acha mkimbie. Jamaa sasa baada ya kumuona anamkimbia huyo adui yake, anawasha moto. Hawa akiwa tayari wameshajikomboa na cheki mchezo ule unaendelea kule kwa Zhongli. Sasa ikibidi wamsaidie ama inakuwaje? Akikamatwa itakuwa ni hatari. Ikiwa ni vipi wamuue hata na Zhongli mwenyewe, ili mradi asiende kuvujisha siri za kampuni. Maana ni kikosi maalum kwa kazi maalum cha serikali hiki. Kwa hiyo asije akasema hii ni ajenda maalum ya serikali ambako makao makuu yake yako wapi. Hebu tuendelee kuangalia mchezo na mambo yanazidi kuwa hivi. Patamu hapo. Cha kwanza ni kumpatia nafasi Zhongli, cha pili ikishindikana ni kumua ama kumfyeka, kumuondoa uhai Zhongli ili asije naso ikawa matatizo. Sasa anamkosa Zhongli, anamkosa ule mtu.
他还没
Huyu mdada akasema haina haja kumuua.
到绝路，
Kwa nini? Haina haja kumuua, ampatie nafasi. Anaambia a, anaweza kutoa siri zetu huyu. Ngoja kwanza, maana huyu jamaa anamkosa, acha sasa nimfyeke Zhongli.
都供出
Lakini anasita kwa sababu unajua ni msichana ambaye alimlea mwenyewe, ila akamgea majukumu huyo akamilisha, amfyeke Zhongli.
杀了钟离，命令。
Kama anaweza akampatia nafasi basi amuue yule gaidi. Patamu hapo.
何云，快灭口！来不及了，
你被捕了。
Huyu jamaa jinsi anavyomnasa, anakumbuka mateso ambayo alikuwa anafanyiwa ama mazoezi ndani ya kambi yake. Anakuja kuzinduka kwa sababu alishazimia. Ah, wewe yuko katika mikono ya wanaume. Alafu sasa kuna mtesaji mmoja anakuja akiwa na zana zote za mateso. Dadeki. Huyu anaitwa Zimu mtu. Yaani mtu ambaye kazi yake kubwa ni kumtoa nafsi ama roho ya mtu.
别紧张，小姑娘，
Acha kupiga mayowe wewe mtoto.
是谁派你来？
Unafanya kazi ngumu alafu kumbe hata kuvumilia uwezi.
你说的是你的，是谁啊？
Tulia wewe. Yupo katika mikono ya Waingereza na kundi ambalo lilikuwa limemshika, na huyu ndiye mtu ambaye amemshika ule mdada. Cheki vile vya device, yani vinasa sauti ambavyo huyu binti alikuja akavichukua, lakini hatimaye amevinasa.
让这个人看出去的。
先让
Sasa mdada, mimi nakupiga sindano hii hata mwili wako uwe unauma mara mbili ya jinsi ambavyo unauma kwa sasa hivi.
你就
Kwa hiyo kila mateso ambayo nitakupa yatakuwa yana maumivu mara mbili yake kwa sababu ya hii dawa.
把这个打下去。
Sasa ni vyema ukatoa ushirikiano, ukasema makundi yako yako wapi? Nani kakutuma wewe?
嗯，
Na hii hapa inaitwa pliers, maalum kabisa kwa ajili ya kutoa meno.
可就不好，
私奔你！
Dadeki.
不要怪，
Lazima nikutoe meno eh.
一次
Nataka nikutoe meno yako mazima kabisa. Hebu niambie, jino lilikuwa bovu tu kulitoa issue.
全都拔掉。
Sasa ilikuwa zima je? Aya.
说是谁，
Unaleta jeuri, unanitemea mimata mimi.
我就把你的牙全都拔掉。
Ni kwa ajili ya usalama wako. Sasa ngoja nitoe meno. Kudadadeki. Hamtafuni. Alichokifanya huyu jamaa hawezi kuamini. Akarekebishwa faster yeye. Akachukua wewe alichukua mikasi akamshindilia kabisa huyu bwana.
Aliwamaliza wote katika kile chumba na sasa Zhongli anajikomboa, anatimka. Zhongli anapaswa kurudi moja kwa moja makao makuu sasa. Ameshaweza kujikomboa katika hiki chumba na sasa kilichobaki ni kusepa. Sawa, anakuja kumwangalia yuko wapi. Baada ya kushtuka huenda alikuwa anatoroka. Zhongli huyo hapa nyuma yake. Woohoo! Bwana mwingine anakuja na mjegeje huyo. Bwana Kitambi manager. Woohoo! Hataki kumpatia nafasi Zhongli. Mlipuko uliendelea kusababishwa na hatimaye mkuu wa idara alipata kusikia hilo. Sasa anaamua kuja. Aya! Oh! Mikasi ambayo mdada alikuwa ameitegesha mahali mahali. Sasa ilikuwa ni furu kuviziana. Mkuu wa idara anakuja, ni yule jamaa ambaye alimnasa akamleta hapa. Watamu hapo. Watakutana tena nini? Watakutana tena. Ama mwamba Zhongli anachezea. Natisha sana. Yani tisha mbaya. Woohoo! Akicheki magazine bado ziko risasi za kutosha tu. Acha mtu ajipendekeze ampe za meno. Yuko na mbili. Wanakuja wengine. Hata kama ukiwa na nyingi. Ilikuwa ni mvua, mvua ya risasi, mvua ya runyunyu. Mkurugenzi anakuja huyo baada ya kuhisi tafrani katika chumba ambacho alikuwa anaujua bibie na kupewa mateso mazito. Huyu ni kumpiga kimahesabu. Ashamtuliza. Tulia chini ulize. Oh! Nafikiri leo anampa nafasi. Na kuwa ni ngumu. Hawezi kumpa nafasi. Akaripua ripua ndani. Jamaa amini. Ni makao makuu kunako majira kiasi kama cha saa 11 wanaita Secret Training Camp. Ni katika kambi ya siri. Bibi anarudi makao makuu ya kambi ya siri kwa ajili yao.
是。
Ndio kiongozi.
请校长放心。
Sawa, nimekuelewa.
是。
Sawa.
这次任务失败，
Ehe, bibi tena. Yalikuwa ni makao makuu ya jeshi na makao makuu ya Wizara ya Ulinzi.
已经落，
Ilimpigia simu kuuliza ile kazi imeendaje.
我们也有责任，
Vijana wamekwenda wamefanya majukumu, lakini wamefanya makosa kidogo. Tunafanya nini juu ya hawa vijana? Kamanda anaulizwa. Anasema kawaida kijana ambaye atashindwa kufanya kazi kama alivyoambiwa, japokuwa hawa wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, basi hakuna budi kuwapa adhabu.
导致中
Adhabu inastahili kwao. Ulipokucha asubuhi, wale wawili lazima wapewe adhabu kwa sababu Zhongli bado hajarudi na ndio yuko njiani. Wamepewa adhabu kwa nini majukumu yao yalikwenda ndivyo sivyo? Walifundishwa katika njia 7 za kuhakikisha majukumu ambayo wanapewa lazima wakamilishe. Sasa imekuwaje imewashinda kazi?
这么重要的任务，
Mdada anakuja anasema hapa hakuna kudeka, hakuna kunyeka.
公，你们还活着干什么？
Mmefunzwa vipi nyinyi tokea mgali wadogo?
快些！
Mnakuja kuleta urembo, mnakuwa wajinga wajinga, mnaenda kufanya kazi, mnakwenda tofauti kabisa na kazi mliopewa.
如果能把钟离换回来的话，我宁愿承受
Mdada alilalamika sana, anasema walifanya kazi vile ambavyo waliamriwa, vile ambavyo walipewa, wamejitahidi kadri ya uwezo wao wote.
自己回去的。
Kwa nini inaonekana kwamba vile walikuwa wamefanya makosa? Hawajafanya makosa, ni bahati mbaya na majukumu ya kazi tu yalikwenda tofauti.
一起，现在你说，
Lakini ulishapewa mbinu zote za kukabiliana katika hali yoyote ile.
老官
Wewe unasemaje umeshindwa kazi wewe?
回去，你就让我回去叫钟离，我也去。
Mdada akasema nimechoka. Huyo ndiye anaitwa Zhongli sasa. Anarudi makao makuu, yuko njiani, anarudi makao makuu ya siri.
你俩能换回他的命吗？
Anasema leo mnapewa adhabu hii, lakini kesho mkarudia tena, adhabu inaongezeka maradufu. Hapa tutaki lele mama hapa. Tumeelewana? Lakini kinabaki kuwa ni kilio.
钟离回不来了，咱们得提前做打算。他会把我们整个基地
Haya, msaidizi mwenzake pia mwingine alikuja baada ya yule wa kwanza kwenda kuwapa adhabu, lakini huyu ndio alikuwa katika majukumu pia, anajaribu kuwaambia wasamee hao vijana, walijitahidi kadri ya uwezo wao wote,
怀疑和干扰，而且黑他们不
叫人他闭嘴，
lakini bahati haikuwa yao, lakini kazi ikawa imevurugika, sababu tunaenda kupambana nao ni watu, sio kwamba ni watu ambao hawana uzoefu, hapana, walikuwa ni watu ambao wana uzoefu mkubwa na wengi wao ni wanajeshi makomando.
已经晚。
Wakati adhabu ikiwa inaendelea, walimwacha mwenzao nyuma. Kwa nini? Zhongli huyo hapa anarudi kambini, anatia timu. Zhongli hakuamini. Alishukuru sana kuiona timu yake kwa mara nyingine tena iko salama. Alitambua huenda naye pia kawaacha nyuma ama walishindwa kutoka katika ile purukushani, lakini bahati nzuri hakuna hata mmoja aliyesimama pale. Wote wakaonyesha hisia zao, ni kiasi gani walivyokuwa wanampenda. Adhabu ambao walikuwa wanapewa ilikuwa haistahili, eti kwamba wameshindwa kazi, wamemwacha yeye nyuma. Hapa ni makao makuu ya timu ya siri, wanaita Secret Training Camp. Yes, kwa ajili ya wasichana.
主任，钟离提供12。
Haya, Zhongli naye pia amerudi na timu yao ikiwa imekamilika, wasichana watatu. Mara nyingi huwa wanatumika katika majukumu, japokuwa wako wengi, lakini hawa wanaonekana kuwa ni vinara wa vijana wote.
好好
主任，
Basi wanasema itabidi mumuandae huyo Zhongli na muandae vikosi vingine vyote ili vijiandae kwa ajili ya kazi nyingine, kwa sababu tuko na majukumu makubwa hapa. Nchi iko katika machafuko na kazi ziko nyingi, waandaliwe kwa ajili ya kazi ya kesho.
郭爷，你终于回来了。
Yaani ni hakuna kulala katika hii timu, hakuna kulala katika majukumu yao, ni lazima kazi ifanyike.
你带回来这么重要的信，干得不错。
Anaitwa Zhongli, sasa hivi kashabadilisha mavazi yake. Alipewa hongera kwa yote ambaye aliweza kuyafanya, japokuwa yuko na maturu, amevimba kweli kweli, na hata uso kubadilika kidogo kutokana na mikono wa aliyepigana na yule mkurugenzi kule, ila akapewa hongera kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Ila asijisahau, wajiandae, huenda kesho wana kazi nyingine tena ni nzito na kubwa zaidi ya mwanzo.
为什么不服从命令？
Lakini mwanafunzi wake huyo, mama akasema hapana, haiwezekaniki, huyu ni mwanafunzi wangu, amefanya upuuzi sana.
你擅自你
Ni kwa nini majukumu yalishindikana?
不违抗，
Alisema nilikuwa nimepambana na mtu ambaye ni hatari sana, sijawahi kumuona katika macho yangu na sijawahi kufikiria kwamba kuna mtu mkali kama yule,
冒进，可黑心啊！
lakini umemuua.
完成了任务，不红星
Anasema hapana, na mimi mwenyewe kutoroka ilikuwa ni kazi, yaani siamini kama nimetoroka kweli, ila nimejitahidi kadri ya uwezo wangu mwalimu, nisamehe kama nimefanya makosa.
还走操场雨中负重24小时，马上执行。
Siku nyingine mkipewa kazi, basi mnahakikisha kwamba mnarudi mkiwa mmekamilisha. Leo mmekuja hapa nusu, hatutaki kuona upuzi kama huu ukiwa unaendelea hapa. Tumeelewana? Walijua huenda atatimuliwa Zhongli ili apate kurudi, lakini hatimaye akaruhusiwa kuingia tena katika kambi.
来，
Wenzake wakampokea
表扬你了吧？没奖励个，奖了。
wakasema, usijali, tutafanya wajibu wetu mzuri tu hapo baadaye, na watatuelewa, tuna imani watatuelewa. Siku ya pili asubuhi wakaambiwa wakae katika mvua wakiwa wamebeba silaha nzito na wasimame hivyo hivyo, hakuna kutikisika kwa muda wote.
他在那边当了4个打手。
Wanataka kuwaandaa, lakini pia kama ni kaadhabu kadogo kutokana na majukumu yao kwenda Fyongo hapo jana.
嗯，
Anakuja kamanda wa kampuni ya kitengo cha siri kwa ajili ya kazi maalum.
会得到消息。
是，
Alisema sasa inatosha kwa kuwapatia adhabu na kuwaandaa kiasi hiki, itabidi baadaye majira ya mchana muwape majukumu mapya.
我还有事，我
Maana tumesikia kwamba kuna treni tayari imeshapakua mzigo bandarini, inahitaji kusafirisha mzigo huo.
如果这批军火到了孙传
Sasa natufanye haraka huo mzigo usije ukawafikia walengwa, itakuwa ni tatizo zaidi.
呀，灭亡的，必须把军火弄到手。
Ni timu ambayo sisi tunaiamini hii, Na ndio maana hata kwanza tuwape kile ambacho kidogo kinachoitwa ni discipline,
我们怎么
还有大人，
kuandaa katika mazingira yote. Walijua adhabu yao ina sita kuanzia sasa, na wana majukumu, kwa sababu mwalimu mwenyewe kasema ni kiasi gani wanavyowapenda. Walifanya kasherehe kidogo, walifurahi. Ni timu yake Zhongli anawaamini kuna Luffy na mwenzao mmoja anaitwa Lee. Walifanya kasherehe kidogo, walisherekea na kusubiria siku mpya ya majukumu mengine mapya. Yes. Kunako majira ya saa 11 Secret Training Camp, yani katika ile kambi ya siri ndani ya Secret Training Camp, wakiwa wamelala majira ya saa 11 katika vyumba vyao vya kulala, wale wasichana wazuri na mmoja wapo akiwa ni Zhongli. Hii ilimtesa sana. Anakumbuka ni jinsi gani huyu jamaa alivyoweza kumdhibiti, haijawahi kutokea, hakunaga. Kwanza ni kijana handsome, huwezi kumfikiria. Amemuona usoni, amemjia. Zhongli kakurupuka.
么？
Anasema nitakuua, nitakuua mimi, nitakutwanga, nitakutwanga. Hey jamani, wewe unaota eh?
哎，喝口水。
Hebu tuliza kichwa mara moja.
啊，梦到
Hebu tumtafutie maji kwanza anywe shosti. Ndoto ya jamii jinamizi hiyo.
这一晚上你都在折腾，嘴。
Tu jamani, hamna mtu hapa.
死家伙，怎么梦见？
Nimeona huyu adui aseme nifuata.
嗨，是他，我看呀，你喜欢上他了。
Roho yangu inauma. Usijali. Inaonekana labda unamuwaza sana.
算了，第一名。
Na ndio maana umemuota. Ilibidi waandae chai wampatie Zhongli kwanza. Kwanza kumesha kucha.
嗯，谢了。
Saa 11 tena. Sio mbaya, haina kulala tena hii.
哎，还没洗手呢，不能吃。哎，你们帮我想想，他为什么会放我一马？
Ni katika chumba chao ambako kuna kila kitu.
是看你长得
Ilibidi waandae chai kwa saa 11 hii, sababu waga hawa hakunaga kulala sometime.
像。
Wanapoamka ni kama vile
我先吃一个了啊。
wameamka muda mrefu, kumbe wako fiti.
哦，
Na bahati nzuri kengele ikalia huko, filimbi ikalia kwamba wanatakiwa kuamka, majukumu yaanze mara moja.
今天夜里2点24分，
Tumwaita leo saa 11 hii na majukumu mapya ambayo tunahitaji kuyafanya katika maeneo ya bandari.
到火车站。站之前会在
Kuna treni ambayo imebeba silaha za huyu Mwingereza na hakuna budi kuvamia hiyo treni, na wakati huu mnatakiwa muibe silaha zote mje nazo hapa.
站的详图。列车会今天晚上四组将会同时行动，成绩记入档。
Nadhani tumeelewana, kwa sababu hizi silaha ni muhimu kwa upande wetu, na silaha ambazo ni hatari iwapo kama tukiziacha zikienda kwa walengwa
掩人耳目，用的是 客节车 厢8号和9号。
今天夜里四组同时行动，你们记住，任
ni tatizo. Majukumu ya kazi yatakuwa ni rahisi sana.
都可。
Wengine mtakwenda kama makahaba, wengine mtakwenda kuvamia katika maeneo hayo mkiwa mko kamili. Na hayo ndio majukumu ambayo yanakuja hapo baadaye. Tutazame kile ambacho kinajiri ndani ya sehemu ya pili. Je, watafanikiwa pindi wanapokwenda kuvamia treni ya silaha? Je, wataweza? Baba uniite DJ Mark, uniite G Machine, Acheche Production, kama kawazi, kama dawa, kama kawaida. Ni 0656035353 ni Acheche Production ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania. Hakuna mfano, hakunaga. G Machine nimetulia katika engine, tunarudi tena kama hivi.
25年春，孙中山先生逝世。其后军阀混战，列强蚕食，民不聊生。国民革命政府为准备北伐。